Wacha nianze na mambo ya finance bill. Wachana hiyo kumbafu watu wanatuletea hapa. Hawa wajui finance bill kusema nini. My friend, finance bill inakuanga prepared na Minister of Finance, itapitishwa na bunge. Wakenya wanauziwa uongo mingi na uoga mingi katika finance bill yetu, lakini mimi nataka kuambia Wakenya namna hii, hizi propaganda ambazo mnazisikiza sio hivyo. Hakuna mtu aende kutax simu yako, hakuna mtu aende kutax shamba yako. Hizo ni propaganda ambazo watu wa one term wameshindwa na kuambia watu ukweli. Sasa they are now hanging on dead carcasses. Ati oh, watatax simu, sijui oh, M-Pesa sasa utataxiwa sijui 160 shillings. My friend, hiyo ni TikTok. I want to tell Kenyans, hizo ni TikTok. Wachani niwaambie mambo ya seriousness sasa. Unajua kuna spirit ya opposition imeingia Kenya hii. Kila kitu watu wanapinga. Nilishangaa wakati mwingine President Ruto anataka kujenga kanisa State House. Wakenya wanapinga. Unashangaa Kenyans. Unajua State House ni shamba eka ngapi? Wewe unapinga kama nani? Kanisa ya Mungu wanapinga. President Ruto anataka kujenga screening facility ya Ebola. Wakenya wanapinga. Wanapinga a medical facility to be constructed in Kenya. Wanapinga. Saa hii ati wanapinga finance bill. Ukiwauliza sababu ya kupinga, wanakuletea excuses. Mr. Speaker, 1999 Kenya ilikuwa na population ya watu 30 million. Budget ilikuwa 900 billion. 2009 Kenya ilikuwa na population ya watu 40 million. Finance budget ilikuwa 2.2 trillion. 2019 Kenya ilikuwa na watu 50 million. Budget ilikuwa 3.6 trillion. Wewe unatarajia 2026 ati bado budget ibaki 3 trillion? Population inapanda, kila kitu kinapanda. Hatuwezi soma budget ya 3.6 trillion ili hali population sasa tunaelekea 60 million people. So lazima Wakenya wakuwe na akili, wacheni ku argue based on your personal interest. Angalia the interest of the nation. Mahali pesa itatoka wewe usijali. Ruto anajua hii Kenya iko na pesa na ameenda kutafuta pesa ingine. Wewe kama uko na pesa yako wenye mnasema unataka mufiche ukitanda, wewe ficha uone kama maendeleo haitafanyika Kenya hii. We are going to support our president based on what he is doing and not based on what he is. President William Ruto is the first president in Kenya ever kujenga barabara mrefu 179 kilometers, Rironi Mau Summit Road. Na kama hiyo barabara inajengwa, hiyo tu peke yake, Ruto anahitaji tupatie two term. Hatutaki kuangalia mambo mengine ambayo Ruto amefanya, only that tunajua iko mingi sana mambo ambayo Ruto amefanya, but only Rironi Mau Summit Road itafanya Ruto aende two term. Watu ambao wanapinga President Ruto, Mr. Speaker, ni wale watu ambao walikuwa wamezoea kukula vitu za bwerere. Ruto ameweka kila Mkenya katika level moja ya maisha, ndio maana watu wanalia na hawataki hii maisha iendelee namna hiyo. Na sisi tutasimama na President William Ruto. Wachana hao watu watuambia hapo one term. Hapo hao watu wa one term hawana agenda na hawajawahi pitisha president. Wawachana hiyo maneno, sisi tutawapanga venye president huwa anapitishwa. Na Ruto hana haja na kura yenu. Ruto anajua ni barabara gani anatumia kukuwa second term president. Mr. Speaker, nikiingia kwa mambo ya elimu, nataka kuambia wanafunzi ambao ni wanafunzi ambao sisi tumezaa, sio kwamba watoto wa masingle mothers ndio wanachoma mashule, ni watoto ambao wamekosa discipline ndio wanachoma shule. Hata wanafunzi ambao wako na baba na mama bado wanachoma shule, ni kwa sababu malezi, wazazi wamekosa kupatia watoto wao malezi bora. Wazazi wanabembeleza watoto wao manyumbani. Wazazi wamekataa kupatia watoto wao discipline. Siku hizi imefikia mahali badala ya mzazi kutuma mtoto, mtoto ndiye anatuma mzazi. Imefikia mahali badala ya mtoto kufanya kazi nyumbani, mzazi ndiye anafanya kazi nyumbani. My friends, let me tell you parents, we cannot blame the government, we cannot blame the teachers, but we are only blaming our parents.
Kwa sababu we have failed in our responsibilities of instilling discipline in our children. Alafu unategemea mwalimu aende kukudisiplinia mtoto wako. Nawaambia wazazi namna hii, hao watoto wakimaliza kuchoma shule watakuja kuwachomea nyumbani. Hapo kwa hizi manyumba zenu mtaanza kuchomwa na hao watoto because they feel that they have a lot of freedom at home. Nataka kuambia wazazi, fungulia hao watoto kiboko wakiwa nyumbani. Cane them, show them the way and direct them. Now to my students, someni, huku nje sio kuzuri. Nataka niwaambie, endeni shuleni musome, tupatieni masomo priority. Huku nje people are suffering. Those people who never went to school wana regret, wanasema laiti ningepata nafasi ya kusoma. Soma kwa sababu ya familia yako, sio kwa sababu ya mzazi wako na sio kwa sababu ya serikali. Soma usaidie jamii yako siku zijazo. Usiposoma huku nje, you are going to suffer together with your generation. Asante sana Mr. Speaker.